Kupitia mtandao wake mara kadhaa kwamba hajawahi kupata chochote kupitia ZIIKI, na hadi kuna muda akaomba serikali iingilie kati kuweza kumsaidia hilo. Je, ukweli wa hilo ukoje? Hilo ni A. B, kwenye hilo hilo inadaiwa kwamba makubaliano ambayo mliwahi kuingia na Harmonize, kuna fedha mliwahi kumpatia Harmonize ambazo aliinvest kwenye mziki wake na ni nyingi kiasi kwamba kwenye makubaliano mpaka leo hii anadaiwa na ZIIKI, ndio maana hana gawio ambalo analipata ZIIKI, yaani kile anachokipata ni anakuwa amelipa deni. Sasa swali hapo linakuwa makubaliano hayo yalikuwa ni yapi? Ina maana kama msanii, ina maana kwa Harmonize mnachukua 100% mapato yake yote anayoingiza, hamna pasenti ambayo anatakiwa kupata, na kama anapata ni kiasi gani na inakuwaje, alikuwa anapewa au hapewi kabisa? Nafikiri tuanzie hapo, afu nitarudi kwenye mengine ya kwa Nandy pamoja na wasanii wengine.
Okay. Asante Vidox kwa hizo maswali mawili. Nitaanza ya kwanza. I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibraah hajapata mapato yake, na pia unasema tumefanya investment kwenye kazi zake lakini hatumlipi na hajawahi pokea hela kutoka ZIIKI kuhusu mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya ZIIKI sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya ZIIKI. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja ZIIKI. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona ZIIKI ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza mziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza ZIIKI ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So akasema ni sawa, nawapa ruhusa ndio unitafutie hiyo kampuni tuweze kufanya kazi nao. Lakini before tuendelee kufanya hiyo kazi, tukamwambia tunahitaji kusaini mkataba yenye inasema unatupa ruhusa kama kampuni kukutafutia kampuni yenye itakufanyia publishing, alafu tukipata hiyo kampuni pia wao wanahitaji kusaini mkataba wetu, ndio iwe kwenye documents that tumefuata kisheria na wewe pia umefuata kisheria. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. Pia akazungumzia that hapati mapato. Hiyo sio kweli, because kila mwezi venye nimesema, kila msanii kama umefikisha tunaita threshold, so kuna minimum amount yenye kila msanii ako nayo kwenye mkataba yake. So ukifikisha hiyo minimum amount tunahitaji kukulipa. Kama hujafikisha hiyo mwezi hiyo minimum amount, hiyo amount yenye umefikisha inapandishwa kwenye mwezi yenye inafuata. So upande wa Harmonize amekuwa akilipwa kila mwezi, lakini sasa kulingana na claim zake za msanii wake pia hajalipwa. Harmonize amekataa kusaini invoice. So tumekuwa tukimtumia invoice, amekataa kusaini hiyo invoice. Na venye tu nimesema, hatuwezi lipa msanii yoyote yenye ako chini ya ZIIKI before assign invoice, before atie saini kwenye invoice. So unahitaji kutia saini kwenye invoice, ukitia saini kwenye invoice ndio tunakulipa mapato yako. Lakini tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukizungumza naye, tumekuwa tukizungumza na timu yake, na pia amekataa kusaini.
Pia alikuwa na malalamiko kuhusu ripoti, hawezi kuingia kwenye system, hawezi kudownload, ZIIKI haimtumi reports. Venye tu nimesema, wasanii wetu wakiingia ZIIKI tunawapatia credentials, so tunawapatia email, tunawapatia password, ndio, na hiyo email ni email yenye wameingia ZIIKI nayo. Tunawapatia email, tunawapatia password, wanaenda kwenye system. Wakipata changamoto yoyote kuingia kwenye system, wanajua team. Team ya Harmonize wanatujua, tunaongea nao kila wakati. Wakati wakipata changamoto pia tunawasaidia kuingia kwenye system, tuna download hiyo ripoti. Venye tu nimesema, hizo report zinaweza kuchukua muda because ni content kubwa sana kutoka platforms tofauti. So tukipata ripoti kutoka hizo platforms, tukipata ripoti kutoka kwenye hizi streaming audio, video, ringback tones, zinakusanywa kwenye system, zikiwekwa kwenye system unaweza kuzidownload. But hata sasa hivi tukiingia kwenye system na tuingie kwenye account yake ya Harmonize, tunaweza i-download.
Mnasema ya kwamba hasaini invoice. Sababu ameeleza ni nini? Ana malalamiko kwenye hilo. Na kuhusu swala la kutokuona ripoti alafu hawasiliani na timu mpaka anakuja mtandaoni, ina maana kuna shida. Je, shida ni nini? Yaani nyinyi kwa kufanya uchunguzi wenu mmegundua shida ni nini? Kwamba kampuni yenu na Harmonize mawasiliano yako sawa, kila kitu kipo sawa, ama kuna namna, kuna mmoja kazira, ama kuna mmoja tu anasubiri mkataba uishe, maisha mengine yaendelee? Kwa sababu hata nikiangalia ile pale simuoni Harmonize pale, naona wasanii wengine ila Harmonize simuoni pale.
Na by the way, mimi naitwa Ali au Elmando kutoka Channel 5. Kwa kuongezea kwenye swali la Vido, Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani, na I think ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao wapo Ziki. Msanii anapokuwa anatoa malalamishi hivi, na ZIIKI ni taasisi kubwa, kwa I think inafanya kazi na wana kitu kama hiyo. Msanii mkubwa kama Harmonize anapokuwa na raise malalamiko kwa kampuni kama ZIIKI, tayari anaitia doa. Nyie mkiona msanii analalamika alafu anaongea uongo, kwa sababu wewe unachotueleza hapa ni kwamba Harmonize amedanganya jamii kwamba ana tatizo, kumbe hamna tatizo, au yeye ana mambo yake. Yeye anachosema halipwi na ZIIKI. Jamii nzima inaamini Harmonize hajawahi kulipwa na ZIIKI. Even ngoma yake ya single amesema hajawahi kuchukua hata shilingi 10. Sasa nyie kama msanii kama Harmonize analalamika na anatia doa kampuni kama ZIIKI, wakati wasanii wengine wanatamani kufanya kazi na ZIIKI, hamuoni kwamba inawaletea tafaruku na wasanii wengine kupitia kwa msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize?
Okay, asanteni, asante Ali kwa maswali. So upande wetu ni ukweli, tukiona msanii wetu kama Harmonize akienda kulalamika inakuwa changamoto kubwa, lakini nataka niwafahamishe kwamba Harmonize akija ZIIKI tulikuwa na makubaliano, na hiyo makubaliano iko kwenye mikataba, na hizo mikataba Harmonize ako na kila kopi ya mkataba, na kwenye mkataba kuna clause yenye inasema kama uko na changamoto na kazi, kama kuna shida imetokea, unaweza kuongea na watu wenye kwenye kampuni ndio ufaidike. Upande wa Harmonize kulalamika ilikuwa issue ya publishing, si upande wa distribution. So ndio maana nikasema tunamsaidia na kazi zake za publishing, lakini sisi sio kampuni ya publishing. Ndio tukatafuta kampuni ya publishing, ndio tukamwelezea Harmonize, tushapata kampuni ya publishing, wanasema hivi na hivi na hivi, tunaomba utupe the go ahead ndio tuendelee. Harmonize amekataa kutupa the go ahead, akasema ni sawa, nishapata kampuni yenye nataka wafanye kazi zangu za publishing.